Jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana amesema kuwa jukumu la kujiendeleza ni la mtu binafsi na kwamba hakuna anayeweza kumwendeleza mtu mwingine. Amesema hata serikali haiendelezi watu bali hujiendeleza kutengeneza mazingira mazuri kwa wananchi kujiendeleza kupitia fursa mbalimbali. Kinana ameyasema hayo leo Julai 28 mwaka 2023 wakati akizungumza na waganga wa tiba asili wilayani Itilima mkoani Simiyu, ambapo pamoja na kuwapongeza kwa kazi nzuri wanazozifanya katika kushiriki kwenye shughuli za maendeleo, amesema serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kutengeneza mazingira mazuri na kupanua fursa za wananchi kufanya shughuli mbalimbali, huku akisisitiza kwa sasa kuna uhuru mkubwa wa watu kujieleza na kutoa maoni yao.
Ndugu zanguni, nataka niseme hakuna mtu anaweza kumwendeleza mtu, wala serikali haiendelezi watu. Watu wanajiendeleza wenyewe. Kazi ya serikali ni kutengeneza mazingira mazuri kwa wananchi kutafuta fursa ili waweze kujiendeleza, kama ni kilimo, kama ni biashara, kama ni ujasiriamali, kama ni ajira. Kila mtu kwa nafasi yake anajiendeleza mwenyewe. Hakuna mtu anayemwendeleza mwingine. Kazi ya serikali kuu na serikali za mtaa ni kutengeneza mazingira mazuri kwa watu kuweza kufanya shughuli zao. Kama ni kilimo, waweze kufanya shughuli zao kwa urahisi na kwa ufanisi. Kama ni biashara ndogo ndogo, waweze kufanya biashara zao bila kero, bila usumbufu, bila kufuatwa na bila kuwekewa vizingiti katika biashara zao. Kama ni biashara kubwa kubwa, kutengeneza fursa nzuri kwa watu kuweza kufanya biashara zao ziwe za uhuru zaidi. Kila tunapotengeneza fursa nzuri, serikali inapotengeneza fursa nzuri, watu wanakuwa na uhuru mkubwa sana kwa kutumia akili zao, maarifa yao na juhudi zao kujiendeleza. Jambo hili limekuwepo tangu wakati wa awamu ya kwanza chini ya uongozi wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na liko hivyo hivyo hadi leo chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Ninyi ni mashahidi. Tangu rais ameingia madarakani, kazi moja kubwa aliyoifanya ni kupanua uhuru. Uhuru wa watu kufanya shughuli zao, uhuru wa kutoingiliwa, uhuru mkubwa wa kuabudu, uhuru wa kusema, uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kujiunga kwenye makundi bila kuingiliwa, ili mradi hatuvunji sheria na katiba ya nchi. Ninyi ni mashahidi. Tanzania ya leo kuna uhuru mkubwa sana. Watu wana nafasi kubwa sana ya kufanya shughuli zao. Haki imepanuliwa. Haki ya kuishi imeheshimiwa zaidi. Haki ya kutoa maoni imeheshimiwa zaidi. Haki ya kusikilizwa imeheshimiwa. Ndio maana Watanzania leo wana nafasi kubwa zaidi ya kutoa maoni yao kuliko ilivyokuwa siku za nyuma.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.